Naitwa Abubakar Hillary Ndembo, ni mwanafunzi katika Institute of Social Work, lakini pia ni muuguzi katika hospitali ya Jeshi Lugalo. Kwa hivyo mimi nikiliangalia hili swala la utunzaji wa mazingira hasa ushiriki wa vijana, naliangalia katika ile roots, katika ile mizizi, kwamba jambo la mwanzo kabisa tuangalie kwanza kwenye familia. Mimi nataka niwaulize wazazi, kijana wako nyumbani unaishi naye au kijana wako nyumbani unamlea? Maana kuna kuishi na kijana ni kuangalia tu kwamba yale mambo ya nyumbani yanaenda. Kijana yupo ndani kalala, lakini anarudi saa ngapi, marafiki zake ni kina nani, wewe hayo yote huyajui. Mimi nataka niwaambie wazazi kwamba tuwalee vijana, kwa maana kwamba kuna mambo matatu ya muhimu ambayo wazazi wanatakiwa wayafanye. Jambo la kwanza ni kuwajali. Kijana kama binadamu yoyote ana changamoto mbalimbali anakutana nazo. Hata anapokuwa kwenye hii issue ya mazingira, kuna baadhi ya vitu anakuwa havielewi. Kwa hivyo kijana kama kijana anaweza akawa na maswali yake, lazima umpe muda, umsikilize, ujue leo alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini na wakina nani. Wazazi wengi utakuta tu nyumbani, wengine kuna mambo mawili katika kuwajali hao vijana. Jambo la tatu pia, jambo la pili nazungumzia kuhusu kuwalinda vijana, protection. Tuwalinde kwa maana kwamba tuwaangalie sasa usalama wao wa kila sehemu wanayokuwa. Na jambo la mwisho ni maendeleo yao, kwamba hao vijana ili waweze kuendelea wanahitaji kuona mfano kutoka kwako. Vijana wanahitaji modeling, wanakuangalia wewe mzazi kwanza, wewe unafanyaje, kisha na wao ndio wanakuwa wanaiga, kwa sababu haiwezekani mti ukawa umepinda kivuli chake kikanyoka, hicho kitu hakiwezekani. Jambo lingine, kuna wazazi ambao wanajitahidi sana kuwalea vijana na kuwaonyesha namna gani tunaweza tukaenda katika haya masuala, kwa mfano kama ya kutunza mazingira. Vijana wengine wanakuwa wakaidi. Pia nataka niwaambie vijana kwamba na sisi tutimize wajibu wetu na tuelewe kabisa kwamba sisi leo ni vijana na sisi ni wazazi wa kesho. Kwa hivyo unavyomfanyia mzazi wako, na wewe kuna siku utakuwa na vijana wako. Kama tadinu tudani, unavyofanya ndivyo utakavyokuja kufanyiwa. Kwa hivyo leo nisiwe mwongeaji sana, naomba niishie hapo.
Asante.